Mambo vipi? Karibu tena bana kwenye kipengele kingine chetu cha leo cha show ya Mambo Vipi. Naitwa Tovuti au Oswald unaweza kaniita. Leo siku nyingine nimetafuta story nyingine ya kupiga. Sasa katika kijiwe chetu leo tutaongelea topic ambayo kidogo ni controversial. Na najua hii topic watu lazima wataleta leta ile kulipuka, lakini kabla hujalipuka sikiliza kitu hadi mwisho ili uelewe kwamba je, natakiwa kulipuka au sitakiwi kulipuka. Issue ya leo tunaenda kuzungumzia ni Afrika wabaguzi. Yaani naenda kuzungumzia ubaguzi ndani ya Afrika kwa sababu baada ya kufanya video kadhaa nimegundua nimefanya video kadhaa ambazo zinahusiana na mambo ya diaspora na nimegundua swala la ubaguzi limekuwa linajirudia rudia. Yani watu kidogo ukiongelea kitu cha diaspora wanazungumzia ubaguzi. Vipi ubaguzi na nini na nini. Sasa nimeona ngoja nijaribu kuingia kiundani kwenye issue ya ubaguzi afu tuone tunaichambua vipi. Sasa ubaguzi kwanza inabidi tujue ubaguzi ni nini. Unaona, kwa sababu kitu nimegundua katika kufuatilia kwangu, nimegundua watu wengi hawajui ubaguzi ni nini. Yaani ubaguzi sasa mtu akiwa kama hivi, mtu akiwa ametoka ameenda diaspora, ameenda nchi za nje, watu wanafikiria tu ubaguzi wa rangi. Umeona? Ambao mara nyingi wanazungumzia huo ubaguzi wa rangi, lakini ubaguzi uko kwa upana zaidi. Kuna ubaguzi wa rangi na kuna ubaguzi mwingine wa aina mbalimbali. Ubaguzi wa rangi upo sehemu mbalimbali duniani na ubaguzi wa aina tofauti tofauti upo sehemu mbalimbali duniani. Umeona? Na ubaguzi sio mara nyingi, sio lazima uwe ubaguzi sio lazima uwe wa wazi tu. Yaani kuna wakati ubaguzi umekaa kama kuna ubaguzi ambao umekaa kiutani tunasema. Yaani ni ubaguzi fulani ambao mtu anaweza akakubagua, yani inabidi wewe mwenyewe ufikirie kwamba je, nimebaguliwa au la. Unaona? Na ubaguzi, yani ubaguzi pia unaenda kwenye level nyingine ni kutenda haki. Unaona? Yani je, unawatendea haki watu yani kwa ujumla wao. Unatendea haki watu kwa sababu wamefanana na wewe, unatendea watu haki kwa kuna sababu ya kuwatendea watu haki, au unawatendea watu haki kwa ujumla. Kwa hiyo ina maana ukiwatendea watu haki kwa sababu tu fulani na usiwatendee wengine kwa sababu fulani ni ubaguzi. Sasa kabla na kwa jinsi nilivyoangalia kwa hizi conversation ambazo tumekuwa nazo na hizi episode, na nimeona kwenye comments watu wanavyosema, nimegundua yani kuna safari, yani tuko mbali sana kuelewa ubaguzi. Na nadhani ili kuweza kupingana na ubaguzi itabidi kwanza tujue nini ni ubaguzi. Umeona? Ubaguzi ambao sana sana ule ambao tunakuwa tunauzungumzia mara nyingi ni ubaguzi ambao unaangalia ngozi, unaangalia dini, unaangalia lugha na ule uasili, kwa sababu kuna wakati mwingine watu mnaweza tu mkawa mnaongea lugha sawa au mna ngozi sawa, lakini kuna ile uasili kwamba labda mimi ni Mtanzania labda au mimi ni mtu wa Mbeya, lakini mtu wa Mbeya labda anatokea sehemu fulani, naweza nikamtenga mtu wa sehemu fulani. Kwa hiyo uko hivyo, uko broad, umeona? Na ili kuelewa ubaguzi kwanza inabidi kuna aina mbili. Kuna ule ubaguzi broad ule ambao tumeuzoea. Ili kuelewa inabidi kujifunza kutoka kwenye mataifa ambayo yamepitia ubaguzi kwa namna hiyo, umeona? Na huo ubaguzi huo ni kama ule ambao ulitokea South Africa, ni sana sana ni kutokana na nchi ambazo wameishi watu labda wa culture tofauti kabisa au wa ngozi rangi tofauti kabisa. Wale wanaweza wakatuelewesha zaidi huo ubaguzi ambao ni kama hivyo nimesema ni Afrika Kusini na labda na Marekani na vitu kama hivyo. Kwa wale kuna ubaguzi fulani ambao wanauelewa zaidi kuliko sisi, japokuwa sisi tunajaribu pia kuna nili kuuelewa, si ndio? Na inabidi pia kujifunza kwamba ili kupambana na ubaguzi, yani ili it make sense, hautakiwi kupambana na ubaguzi kwa kuwa mbaguzi pia, kwa sababu nimeona watu wengi wanakosea, kwa sababu unakuta tu hata mtu anavyo comment, yani naye mwenyewe anakuwa ni mbaguzi ila hajui kwamba yani vile anavyofanya ana comment kwa ubaguzi ila hajui. Sasa uwezi ukapigana na ubaguzi kwa wewe pia kuwa mbaguzi, maana sasa inakuwa sasa ni kitu ni ping pong, inaenda na kurudi, umeona? Umeona? Na hizi kutofautisha, tunakuwa tunaogopa sana kutofautisha. Kuna aina ya ubaguzi hatutaki kuongelea kwa sababu pia unakuwa unatuhusu sisi. Yaani ule ubaguzi unakuta moja kwa moja unarudi unakuwa unatu reflect sisi. Kwa hiyo ili kujisikia vizuri Sasa huu ubaguzi mwingine hatuuongelei kabisa, unaona? Kuna ubaguzi kwa mfano ambao ni wa kawaida kabisa ambao upo nyumbani, upo Kenya, upo Uganda, uko wapi. Ukiachana kabisa na ile tu hayo mambo niliyoyataja, si ngozi nini nini, kuna ile ubaguzi wa kujiona wewe ni bora kuliko watu wengine, unaona? Na hii ndo kiini cha ubaguzi aina mwingine wote, umeona? Ubaguzi mwingine wote unatokana na hiyo watu kujiona wao ni wa muhimu, umeona bana? Ngoja huyu ananipigia simu. Umeona, watu kujiona wa muhimu. Kwa hiyo ina maana ukiacha ile kujiona wa muhimu, tukiacha, yani tuseme dunia ikiacha ile watu kujiona wa muhimu, basi unakuta ubaguzi mwingine wote unapotea, umeona? Na pia kuna ubaguzi mwingine unatokana na kubeza, tunasema kwa Kiswahili. Yani ile mtu, yani ile unafika unawabeza watu wengine, si wa Afrika sana sana tunao ile, nyie wewe watu mmetoka sehemu sio maskini sio nini na nini na nini na nini. Ndo hapo hapo ndo chimbuko, yani ndo huwa unaanza ubaguzi hapo sehemu kama hizo. Na huo ndo ubaguzi mkubwa ambao huwa hatuongelei, unaona? Lakini kumbuka, kwanza endelea ukiwa umesikiliza hadi hapa usio ukasema huyu jamaa mbona anazungumzia tu nani. Hapa najaribu kufafanua ubaguzi, lakini nitaelezea ubaguzi wote wa aina yote hadi ubaguzi ambao labda wewe unapenda kuusikia, lakini nitauzungumzia wote na kujaribu kukufafanua, umeona? Sasa ubaguzi ni nini? Kwa mfano ile ubaguzi kwa sisi ambao kwa mfano si wa Tanzania au wa Kenya, unakuta yani ukiwa na kitendo tu cha kuchukia wageni, na wageni ninavyosema hapa sio tu watu wa ngozi tofauti, yani hata watu wa nchi tofauti. Unaweza na watu wanatumiaga ile mlango wa uzalendo kuifanya mzalendo, unakuta unamchukia mtu ambaye ametoka Malawi, umemchukia mtu ambaye ametoka Zambia, unaona, japokuwa wote ni weusi na nini na nini, yani pale ndo chanzo kinaanza cha ubaguzi. Kwa hiyo nagia watu wengi ubaguzi, katika ubaguzi ukiangalia katika nchi za Marekani na wapi wapi, kigezo ambacho wanatakaga wanakimbilia ambacho ni rahisi kujifanya kujitetea ni kwamba ile uzalendo, unaona, lakini unakuta ndani yake kwa chini kuna ubaguzi yani, unaona? Unaona? Na kwa Afrika sana sana ubaguzi wetu sasa yani ubaguzi wetu ulianza, yani tulianza ile kwa kuchukia tu kwa kuwa huko, kwa sababu watu walitutawala wakoloni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tuko tuna hasira fulani tu general. Lakini sasa baadaye tena inafika tena kuna ile chuki ya mafanikio ambayo sasa nayo sio hii hapa iko sana sana. Ukiangalia kwa mfano kuna ubaguzi naangalia sana kwenye makundi ya wa Kenya na Watanzania. Ndio ile kama pale mwanzo nilisema kuna ubaguzi unaanza kama utani. Kuna kitu tupo pamoja na nini na nini, lakini kuna ubaguzi fulani hivi Wakenya wanakuwa kama wanatania wa Tanzania hawajui kuongea Kiingereza. Hiyo ni ndio ile kitu ya kujiona wewe bora, umeona? Na Waswahili pia na Watanzania na wenyewe wana ile pia Wakenya hawajui kuongea Kiswahili. Yaani unajua kwa hapo tu yani ni mwanzo tayari umeshawabagua Wakenya, umewabagua Watanzania. Unaweza ukakataa ukasema sio ubaguzi, lakini ile ukirudi kwenye definition ile kwenye kabisa ile maana ya ubaguzi, yani hiyo ni ubaguzi. Kwa hiyo unavyokuwa unazungumzia ubaguzi, inatakiwa uwe makini ujue kwamba je, ndio ile wanasema usirushe jiwe kwa watu wakati unakaa kwenye nyumba ya glass. Kwa sababu ukija ukirudi unakuja una nani, ndio hiyo kama hivyo tunasema watu wa Kenya wanaongea Kiingereza kizuri kuliko wa Tanzania, basi wanaonekana kama tunawaona kama vipi, au wenyewe na wenyewe wanajifanya wanaringa. Sasa wanajifanya na wenyewe kwamba ile, kwa sababu ukienda kuna groups niko na Wakenya, ndio hivyo utasikia tu Watanzania muongee. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinaleta issue ya ubaguzi. Sasa kuna ubaguzi mwingine ambao ni ule self hate, tunasema ubaguzi wa ndani ambao ni ubaguzi wa mtu mnajichukia wenyewe. Umeona? Huu ni ubaguzi ambao tuliupata sana wakati ya sasa, si watu wenye ngozi nyeusi sana. Wakati tuko shule ya msingi, unakumbuka kipindi hicho, basi unakuta kuna watu weupe ambao ni weupe weupe kidogo, wenye ngozi nyeupe kidogo, basi wenyewe wanaonekana bora zaidi ya watu ambao ni ngozi yao ni nyeusi. Umeona? Ambao sasa ikaleta hadi issue za vipodozi vya kujichubua na nini na nini. Kwa hiyo ni kwamba ile mtu ambaye anafika sasa anataka kujichubua aonekane mweupe, ile ni self hate kwa sababu imetokana na issue ya ukoloni na nini na nini, kwamba mtu mweupe ni bora kuliko mweusi. Kwa hiyo unakuta mtu ajikubali, inabidi ajibadilishe na nini. Na jamii ilikuwa kama vile imekubaliana na nini, huyu mtu mweupe na nini na nini. Umeona? Lakini baadaye pia hata jamii kama ya Tanzania ilibadilika tena, ukakuta unasikia wadada, mimi nataka mkaka mweusi. Yaani bado vile vile ni ubaguzi. Inabidi mtu kama unamtaka mtu, mtake mtu kwa sababu umempenda, sio kwa sababu ya rangi yake au kwa sababu ya nini, au kama ukimkataa mtu mkatae kwa sababu hamuendani. Ukiweza kutenga kwa vitu kama hivyo inakuwa ni ubaguzi.
Bado tuko kwenye kufafanua ubaguzi, umeona? Na ukija kuna hiyo, kwa sababu nimezungumzia kujikubali, lakini kuna pia jinsi watu wanavyotambulisha wengine, unaona? Au katika kujikubali kuna ile, kwa mfano sisi tuna move nchi na nchi, wa Afrika tukimove nchi na nchi sio issue sana, yani tunaona kama vile sio issue, yani tunatakiwa tu twende, si ndio? Na wenzetu wakituzuia au wakileta dukuduku la kwamba nyie msije huku, tunawahi kukimbilia kusema ni ubaguzi, si ndio? Lakini ukiangalia pia, tukirudi tukiangalia kwa mfano kama kwa Tanzania, yani mi ni rahisi kupata uraia huku kuliko kupata mzungu kupata uraia Tanzania, umeona? Yani unakuta tu system zilivyo, yani system za Afrika yani zinazuia sana hiyo mtu wa nje kuja kupata kuwa uraia. Unaweza ukapata ukaishi na nini na nini, lakini kuna ubaguzi mkubwa sana kwamba hamwezi kuwa raia, hamwezi kuwa nini. Au yani kuna watu ambao siwezi kutaja majina, lakini kuna watu ambao yani kwa mfano kama Tanzania wengine ni maarufu, wameishi Tanzania miaka yao yote, wanaongea Kiswahili nini, lakini ngozi yao ni nyeupe na wametokea labda walitokea sehemu fulani, wamerudi Tanzania, wameamua kuishi Tanzania, lakini hawawezi wakapata uraia. Unakuta ni kitu fulani ambacho kisheria kimewekwa kigumu, yani kimekuwa kigumu kwa wao. Wakiangalia hivyo, yani wao wenyewe wakiangalia hivyo wanaona ni ubaguzi, umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, ubaguzi unaweza ukauelezea kwa aina tofauti tofauti, umeona? Sasa ukiangalia kwa Afrika, kuna ubaguzi sasa ule wa Afrika kwa Afrika. Ule wingi sana sana ubaguzi huo unakuwa unatokana na sana sana na chuki za ukabila, ndo asilimia kubwa, unaona? Lakini pia na ule ubaguzi ule wa ndani kwa ndani ule ambao nimeuzungumzia kwa mfano hapo nyuma, unaona? Sasa kuna yani ule wa mtu, yani kati ya mtu mweusi na mtu mweusi, umeona? Katika kujisikia au kufanya nini, kama hivyo ambavyo nimezungumzia wa Kenya na Tanzania. Lakini sasa kuna ubaguzi wa kikabila ule ambao kwamba unakuta labda Wasukuma na Wachaga, umeona, na Wazaramo, unaona. Kwa hiyo kunakuwa kuna ukabila fulani hivi kwamba yani, wewe nilikuwa nasikia kipindi fulani, wewe utaendaje kuoa kwa Wachaga au wewe utaendaje kuoa kwa Wazaramo? Haiwezekani. Unajua, yani ile ubaguzi fulani ambao unakuwa unatokana na kabila na kabila, unaona, kwa unafika kabila moja linaitenga kabila lingine. Na kwa Afrika yani kwa ujumla, karibu kila nchi kuna kabila ambalo lina dharau kabila lingine. Yani hiyo iko na inawezekana kuna ubaguzi tu kabisa ikitokea na labda umeoa au umefanya nini au yani kuna ile kuongeleana vibaya katika hali ya ubaguzi, umeona? Na ule ubaguzi, kuna ubaguzi ambao unaitwa xenophobia. Sasa ule ndo uko kwa wingi sana Afrika, unaona? Yani kwa wingi sana Afrika, ila hatuzungumzii. Kitu kikubwa ambacho tunao mfano mkubwa sana Afrika wa swala la ubaguzi ni Afrika Kusini, unaona? Ambako unakuta tena Afrika Kusini ni kama vile yani Waafrika kwa Afrika wanachukiana, umeona? Kwa mfano Afrika Kusini kuna ubaguzi mkubwa sana, hiyo ndio xenophobia tunazungumzia, ubaguzi mkubwa sana kati ya Waafrika wa Afrika Kusini na Waafrika wanaotoka Afrika sehemu nyingine kwenda kutafuta maisha, ambao lengo lake inakuwa ni lile lile kwamba sisi ni bora kuliko nyie. Na Waafrika ambao wako Afrika Kusini wanaona wenyewe wako bora kuliko Waafrika wa sehemu kwingine. Lakini tena Afrika Kusini pale pale tena kuna ubaguzi tena mkali tena kati ya wazungu na wanani na watu weusi. Na ilikuwa kwamba zamani ilikuwa hivyo, labda watu weupe walikuwa na nguvu wakawa wananyanyasa watu weusi na nini na nini. Lakini pia hata sasa hivi kuna incidents ambazo za watu weusi ambao wananyanyasa watu weupe. Kwa hiyo yani ule tu ubaguzi unabadilika shape, lakini ni ubaguzi ule ule uko na unaendelea kuwepo. Umeona? Na sisi watu wa Afrika tuna ile kwamba ile tuna tabia moja ya kwamba nchi, yani watu wakitoka nchi nyingine, yani wanaona kama yani wewe ukija ukihamia hii nchi nyingine sio, yani wewe sio, yani unaonekana kama sio mtu halisi, yani unaona kwamba ile, na hii iko hata within. Mimi nakumbuka nimeishi Kinondoni. Kinondoni kuna ile walikuwa wanatuita si, yani tuliotoka Mbeya walikuwa wanatuita, yani tuseme ukitoka sehemu pengine hujatokea Kinondoni. Walikuwa wanasema mi mtu wa Kino au sio bana, wewe wakuja. Unaona? Kwa hiyo unaonekana unaambiwa wewe wakuja. Unaona? Unajiuliza Kinondoni mtu amefika, lakini yeye naye yuko proud kwamba yeye ametokea pale Kinondoni, wewe umetokea zako Mwanjelwa si wapi huko. Kwa hiyo yani yeye anaona kama yeye yuko bora kuliko wewe. Umeona? Alafu Wakenya na Watanzania labda na Waganda na nini, kuna ile sisi, kuna ile unakuta yani unakuta Watanzania wanasema nanili wa Zambia wako hivi, unaona kuna namna ya kujidegrade, yani unafika Watanzania wanawazungumzia vibaya wa Zambia, lakini wa Zambia pia wanawazungumzia vibaya wa Tanzania. Mimi nishakaa Zambia, nishaenda Malawi, kuna hiyo yani, unaona yani kuna ile wa Malawi kwa mfano kulikuwa wako kidogo, kulikuwa kuna shida shida kipindi fulani, kwa hiyo wakawa wanaona kwamba yani ile shida yao imeletwa na Watanzania, kwa sababu Watanzania wenyewe walikuwa wanakuja wanafanya biashara kule. Kwa hiyo unakuta kuna ubaguzi fulani. Hadi wadogo zangu mimi washachukuliwaga wakati wa Malawi, mara tulikuwa tunakaa kwa dada yetu, wakatupwa ndani, yani nyumba nzima ikaja ikatekwa kwa sababu ya hiyo xenophobia, umeona. Na Waafrika ukija ukiangalia Waafrika kwanza tu barani kwetu wenyewe ukiachana na ile ukienda magharibi huku sehemu nyingine tumebaguana tu. Kuna Waafrika tunaona matapeli, yani si wenyewe tunasema, japokuwa unaweza ukasema kweli kuna incidents zimetokea za hivi na hivi na hivi, kwa sababu sidhani kama kweli kuna incidents nyingi za watu wale, kwa mfano utapeli wa simu ambao Wakenya wanaofanya kwa Watanzania ni sawa na Watanzania wanaofanya kwa Wakenya. Yani unakuta kuna tofauti fulani, lakini sasa ile pale inakuja baadaye inatengeneza ubaguzi general kwamba watu fulani matapeli, unaona, ambao sio kweli. Huwezi ukasema wa Nigeria matapeli, unaona, kuna kundi la wauni, inawezekana labda wauni wako wengi katika ile nchi, lakini haimaanishi kwamba nchi yote. Lakini ndio hiyo tunazungumzia kwamba ndio huo aina ya ubaguzi, umeona. Haya, kuna ubaguzi mwingine tena Afrika wa lafudhi na lugha. Ukifika ukiongea kwa mfano wewe Kiswahili chako kibaya, basi watu wanakuona namna gani. Lakini unakuta kwamba pia makundi yamejitenga jitenga. Ukiwa kuna yani Msomali, mtu wa Kongo, sijui nini nini, umeona, Washana sio wa nini, unakuta yani kwa Afrika yani Wasomali labda wanachukuliwa fulani kwa sababu labda kutokana na Somali wamepata pata shida, kwa hiyo wamekuwa wakimbizi wakimbizi. Kwa kuna ile perception fulani ya kwamba hawa Somali hivi na hivi na hivi, lakini sio kweli, ni aina fulani ya ubaguzi, umeona. Na ndo ubaguzi fulani ambao yani ndio nilikuwa narudia kwamba ni aina fulani za ubaguzi ambazo hatuzizungumzii, unaona. Unaona, au kuna ile mtu anavaa akivaa tofauti, unaona, kuna mtu amefika mwingine na yeye fashion yake design ziko tofauti na za kwako, basi unakuta watu wanamchoresha. Kuna ile sasa nyingine ya kwamba unakuta hii ni mfano ambao mimi nimeona kwa sababu mtoto wangu mkubwa ameishi Tanzania miaka 2. Sasa wakati ameishi miaka 2, yani nilikuwa namuona ambavyo alikuwa yuko na anxiety kwa sababu alikuwa anaona kabisa ambavyo wanakuwa treated tofauti, umeona. Kwa sababu alikuwa akienda shule ile chekechea, yani mtoto alikuwa anagundua mwenyewe, nilikuwa nikifika nagundua jinsi ambavyo wanamtreat tofauti. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kusema ku balance ili awe treated sawa sawa. Lakini sasa kuna baadhi ya vitu unakuta tu watoto wengine wanaongeleshwa Kiswahili afu mtoto wangu anaongeleshwa Kiingereza, na mwalimu yule anamwambia bana, huyu naye muongeleshe Kiswahili kama Waswahili. Kwa hiyo kuna hizo nzuri, lakini pia kuna zingine ambazo mbaya. Huyu bana nani huyo mzungu amemtenga. Kuna vitu vingine walikuwa wanaenda kucheza nini nini. Huyu mzungu hawezi, unaona. Inawezekana ni kwa nia nzuri wanasema labda kwamba huyu ni mgeni labda hajazoea hapa. Lakini ni ubaguzi fulani na nilikuwa naona mtoto kabisa anausikia, unaona. Na mimi mwenyewe nikaufeel, unaona. Na ndio ile ndio nikaanza kufunguka kuhusu ubaguzi, umeona. Kuna ile kauli ya unajiona, unajifanya, au mtu unakuta tu amefanikiwa kiuchumi, yani yeye ni mishemishe zake tu zimemfikisha sehemu, lakini unakuta kuna ile anafika na anabaguliwa. Kuna ubaguzi wa wananiliwa, una wasanii wetu wa nyumbani wanafika anatengeneza kazi fulani hivi, umeona, labda imeendana na msanii mwingine, ambao ni kitu ya kawaida dunia nzima watu wanafanya, wana sample muziki. Yani ukiangalia album nyingi za muziki ni kwamba yani watu hawatengenezi muziki mipya, yani muziki ya zamani ile wanajaribu wanaisample, wanatengeneza sound mpya, na nayo yenyewe ni utaalamu, ni ufundi. Kama wewe unaweza nenda basi katafute wewe wimbo afu uimbe uone kama ukatafute wimbo wa mwaka 70 uimbe afu uone kama utakuwa maarufu. Haiwezekani. Kwa hiyo lakini ile kuna ile anabezwa, anaambiwa bana umeiga, umeona Kuna ile ubaguzi ule kwenye kama mimi binafsi nakumbuka ilikuwaga kwamba yani kuna kipindi mamisi wale sio Miss Tanzania nini nini, kuna kipindi ilikuwa ukiwa mweupe ndo unashinda. Yani ukiwa mweupe unashinda. Yani mamisi wote wanakuwa weupe weupe, unaona? Na ikaja ikatokaga sio akajaga yule sio nani yule dada yule mweusi mmoja hivi akaja akashinda, afu akashinda tena mashindano sio ya Afrika sio nini nini, na alikuwa mweusi hivi dada mmoja simkumbuki jina. Basi kutoka pale tena wakaanza mamisi wengi weusi weusi, unaona? Kwa hiyo yani kuna kwa tuna kaubaguzi fulani hivi hakasemeki, yani kaubaguzi fulani Kanakuwa ni ka ubaguzi fulani kamefichwa fulani. Sasa tubebaki hapo hapo Afrika sasa. Tukibaki hapo hapo Afrika, kuna ubaguzi sasa wa Waarabu kwa Waafrika, kwa sababu Waarabu wa Kiafrika maana ni Waafrika ila wenye asili ya Kiarabu. Au kuna ubaguzi wa wale Waafrika wenye asili ya Kihindi kwa Waafrika weusi. Huu ndio ubaguzi ambao mimi nashindwa kuelewa. Huwa nikikaaga nasema hivi watu kwa nini hadi wanapoteza muda kuzungumzia si ubaguzi? Ah, wewe umeenda huko si Denmark umebaguliwa nini? Yaani kama mtu tulitakiwa tuwe na hasira ni huu ubaguzi unaozungumzia, kwa sababu huu ndo upo ubaguzi huu kila siku, yani unaona daily, na yani ukienda sehemu za kazi wanazofanya kama hao wenzetu ambapo ni sehemu, yani unakuta kuna ubaguzi ambao uko clear kabisa, umeona, na unaonekana sasa ni ubaguzi, yani watu wanajitenga, watu wanafanya hivi, ambapo ilibidi sasa hapo tu serikali iingilie kati. Huwezi ukafika ukasema unatengeneza shule, kwa sababu Mbeya nakumbuka kulikuwa na shule ya Wahindi watupu, umeona? Yani unatengenezaje shule ya Wahindi watupu, umeona eh? Ambao ni maanake wewe ni mbaguzi yani, unaona, kwa sababu kama wewe ni Mtanzania na unajinanili una criteria inakuwaje yani ya admission wanapata watu tu wenye asili ya Kihindi? Haiwezekani. Kwa hiyo ilitakiwa yani kwamba serikali kama hapo iingilie iseme bana, hapa admission mtu yoyote akitaka kuingia anaingia, ukitaka nani tu ni issue ya ubaguzi hivi hivi. Kwa hiyo tunaona hizo issue na ukienda Afrika kwa mfano kama kwa hizi nchi za Afrika ambazo ni za Kiarabu, tunajua hadi issue za utumwa zipo, video zimetoka, umeona. Yani huko ukienda Libya na nini, kuna ile mtu mweusi anachukuliwa kabisa kama mtumwa. Unajua kuna ile tunalalamika ndio, na sikatai tunalalamika kuna ubaguzi wa wazungu kwa Afrika na nini, tutazungumzia hapo chini. Lakini kuna ile tunalalamika tu hizi ubaguzi, nimeenda disco wamenizuia nini nini. Wenzio wako huko wako ni watumwa yani, wamefungwa hii mwaka 2025 wamefungwa minyororo. Umeona? Yani ile Afrika ya Kaskazini inawabagua kabisa Afrika ya nani na Afrika hii ya chini ya jangwa la Sahara. Lakini Afrika ya chini ya jangwa la Sahara usikii watu wakiongea sana. Lakini ni kwamba ile ubaguzi mwingine ndio unazungumziwa sana. Kwa hiyo kabla hujazungumzia ubaguzi, jaribu kuangalia tu yani vitu vya kuzunguka, kuna ubaguzi gani ambao unaotolerate na kwa nini unaotolerate, unaona? Kwa kama unachukia ubaguzi, uchukie ubaguzi kwa ujumla, unaona? Yani kama hivi nilivyosema sisi ubaguzi wa Afrika kwa Afrika, kuna watu ambao mimi nawafahamu ambao wako diaspora huko. Yani anakuwa ameinvest kwenye ubaguzi. Hadi mimi najiulizaga, yani wewe maana yake unajichosha. Sasa kuna vitu huwezi kuvibadilisha kwa asilimia kubwa, kuna vitu unaweza kuvibadilisha kwa asilimia kubwa. Ukiamua kuinvest kwenye, yani wewe unazungumzia tu ubaguzi muda wote, unaona? Sawa, kuna ubaguzi na hapa na hapa na ubaguzi inatakiwa uzungumzie, lakini kuna watu ambao yani kwamba ubaguzi ni kama investment, yani ndio shughuli yake ya kila siku. Yani maana huyu mtu hata asipobaguliwa, yani ikitokea wiki nzima hajabaguliwa, anaweza hata akamind kwamba kwa nini hajabaguliwa, kwa sababu sasa atakosa cha kuongea, umeona? Na wako ambao wao wanaitwa ni ma entrepreneur wa ubaguzi. Yani unakuta yani kuna wadada fulani hapa sio wa Afrika ila wanatokea sio Afrika Mashariki huko wapi Magharibi. Yani dada huyo ni yani kabisa ana kampuni yani hivi, yani ana organization, yani ana hela yani, kwa sababu yeye ni race entrepreneur. Yani yeye ikitokea kitu tu yani yeye anakuwa wa kwanza hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna muda mwingine mtu anakuwa kama anapigania issue za ubaguzi, lakini kumbe ni maslahi yake binafsi. Kwa hiyo inabidi tu kuwa makini unavyotaka kujiingiza kwenye haya makundi, inabidi uangalie, je, ina make sense, umeona? Hiyo ubaguzi sasa hiyo ubaguzi wa nani, kuna siku nitakuja nitajaribu na mdogo wangu alisoma katika hizi nchi za Kiarabu, alinisimulia ubaguzi aliokutana nao. Yani nilichoka, nikasema yani kama kuna vitu kama hivi na hii ndo tuko hii karne ya 21, yani I say ni vitu za ajabu sana, lakini ni vitu ambavyo havizungumziwi. Kwa hiyo ikifika time vitazungumziwa, na mimi nitahakikisha kwamba najaribu kuongea na huyu mdogo wangu ajaribu kuifafanua. Umeona? Kwa sababu kwenye hizi nchi za Kiarabu kuna ubaguzi wa hali ya juu, na sielewi kwa nini hatuzungumzii au kwa nini Afrika yani watu hawako yani ile hawaripuki kusema kwamba kwa nini kitu inatokea. Umeona? Sasa kuna watu ambao tuseme wenye asili ya Afrika lakini hawakuzaliwa Afrika. Umeona? Au niseme watu wenye asili ya Afrika ambao hawakuzaliwa Afrika. Kwa hiyo wale wanatengwa ambao niko na mimi niko na nieces na cousin wangu ambao na cousins wangu na nephews wangu ambao wamezaliwa Nieces na nephews ambao wamezaliwa nje, lakini unakuta kabisa wakifika ile kuna jinsi ambavyo wanakuwa treated, unaona kabisa kwamba yani kama ametengwa fulani hivi, unaona. Lakini anaweza asi notice. Lakini sasa kama mimi mtu kama mimi, kwa sababu nimejaribu ku investigate hizi mambo za ubaguzi, naona ni ubaguzi, japokuwa sio ule intentional, kwa sababu watu wanafikiria kila ubaguzi lazima uwe ule wa kutaka kumuumiza mtu au sio kila ubaguzi ni hivyo yani, ila ubaguzi ni ubaguzi, umeona. Kuna ukirudi sasa kwa mfano kama kwa Tanzania au hizi nchi za East Africa, kuna watu weusi ambao kama wana asili ya Kiarabu kidogo hivi, unakuta hao watu wa pwani pwani, hao wengi wengi wa pwani pwani. Unakuta kuna baadhi yao, sio wote, najua maana najua wengi wengi wananifuatilia hapa wanaangalia, sio wote, ila kuna baadhi ambao wanajiona wao ni bora kwa sababu yani wanajiona tu bora kwa sababu ile wana asili fulani ya Uarabu, wana asili fulani ya, umeona. Kwa hiyo yani ni ile kitu fulani kama kumezeshwa kwa ukoloni hivi kwamba yule mkoloni aliyenitawala alikuwa bora, kwa na mimi labda kwa sababu nimechanganyika kidogo, basi na mimi ni bora kuliko huyu mtu mwingine ambaye labda hajachanganyika kabisa, umeona. Na kuna ile ubaguzi kwa mfano katika masuala ya ajira. Kuna makampuni kwa nchi zetu unajulikana kabisa hapa bana wanaajiri Wachaga. Unaona? Na watu wanajua na wanasema openly, umeona? Lakini ni kitu inachukuliwa. Ule ni ubaguzi kama ubaguzi mwingine, umeona? Kuna sehemu fulani unakuta hivi, au kuna position fulani unazikuta hivi, au kama hapa sasa hivi wanakuja kuja hawa wawekezaji, sio kutoka China, sio wapi wapi. Unakuta position zile za maamuzi unakuta hakuna mtu mweusi. Yani unajiuliza kwa nini? Yani kama umefika wewe unakuja kuwekeza hapa, ilitakiwa hata kwenye maamuzi, yani kujaribu kuweka gap, lakini ndio wote ni ubaguzi. Kwa hiyo unavyokuwa unafikiria, unavyotaka kuzungumzia ubaguzi, inabidi uangalie ubaguzi wa aina yote, alafu ukitoka hapo sasa ndio uje uchambue ule ubaguzi wako unaotaka kuuzungumzia, uone je, inakuaje, na je kuna mashiko na ile level ya kukasirika kwako ina make sense, kwa sababu usikasirike tu. Yani kasirika panapotakiwa kukasirika, lakini sio ukikasirika panapokasirika, kasirika kote, sio unakasirika sehemu moja afu ukasiriki sehemu nyingine. Sasa kuna ngoja ubaguzi wa wazungu kwa Afrika na Waafrika kwa wazungu. Umeona? Sasa hii ndio liko sehemu kubwa ambayo sasa watu wengi tunazingatia zaidi kwamba ndio hilo linakujaga swali la, ndio nimesema katika video chache nilizofanya, nakuja swali, huko vipi ubaguzi? Mnabaguliwa na nini? Na katika video iliyopita nilizungumzia nikasema bana, nikasema ubaguzi upo, na nikasema kwamba ubaguzi upo kama ambavyo upo nyumbani. Yani yule kuna level fulani ya ubaguzi iko kote, unaona? Alafu kuna ile ubaguzi sasa ndio hiyo unasema huu umezidi, huu umefanya nini nini nini. Na nikasema kwamba yani mimi binafsi nimeamuaga kwamba zile ubaguzi za kawaida kawaida zile, naona tu mtu aliyenibagua namchukulia tu kama mjinga, afu nafanya kitu kingine. Sitaki iniathiri sana kwa sababu najua pia mimi mwenyewe inawezekana kuna namna fulani nafanya vitu ambavyo ni vya kibaguzi, au jamii yangu inafanya mambo fulani ambayo ni ya kibaguzi. Umeona? Kitendo cha kumuita mtu mzungu ni ubaguzi. Umeona? Yaani ile kumidentify mtu kwa rangi. Ni kama vile ambavyo sisi hatupendi huku kuitwa N-word, umeona? Hatupendi kuitwa kutambuliwa kwa rangi. Ni vile vile. Unaona? Kwa mfano mimi nishakusafiri na watu na kuja nao Tanzania. Wananiuliza, huyu anasemaje? Unakuta mtoto mzungu mzungu, na anamaanisha kwamba white person, unaona? Unakuta mtu sasa inabidi uanze kueleza useme hamaanishi vibaya, yani ni ndio hivi tunavyosema, lakini kiukweli ndio, kwa sababu sasa mtu anaanza kujiuliza, mimi kwa nini wewe siwezi kukuita kwa rangi yako, afu wewe unatakiwa uniite kwa rangi yangu, umeona? Kwa hiyo yani inakuwa ni bias fulani hivi ambayo haiko poa, umeona? Na hii issue ya wazungu kwa Afrika, sisi wenye watoto mchanganyiko. Juzi rafiki yangu mmoja hivi, rafiki yangu wa karibu alikuwa ananipa story. Amesafiri ameenda Tanzania na mtoto wake wa kike, akafika pale, akafika bana, kwa sababu kuna sheria ya kwamba uraia pacha na nini na nini, kwamba mtoto kabla hajafikisha miaka 18 anapata stamp na nini na nini na vitu kama hivyo. Sasa walikuwa wanafanya kiutani obviously, lakini wakawa wanasema huyu dola 50, unajua kwa sababu gharama ya visa ni dola 50. Jamaa anasema dola 50 kivipi bana mtoto wangu? Akasema huyu mambo vipi? Anamwambia mambo vipi? Mtoto sasa kwa sababu ya mambo ya mtoto kwanza anashangaa hivi naulizwa ulizwa nini nini, habari yako nini nini, mtoto akashindwa kujibu. Huyu dola 50.
Kwa hiyo jamaa ikabidi apitie pitie, yani kwamba kama muda wa kupotezeana muda hivi hadi baadaye kwamba okay, huku ndo mwanao na nini na nini, kwa hiyo ndio kugongewa. Vitu vya kawaida mimi mwenyewe nimepitia pia hapa, kuna moja, huyu mtoto vipi vipi, hadi mimi nikauliza nikasema bana wewe, chance za huyu mtoto ambaye ni mchanganyiko kuitwa jina la mwisho sawa na mimi alafu kuwa na mimi sasa hivi tumetoka kushuka ndege moja hivi na kuwa na passport na hivi, alafu asiwe mwanangu, uwezekano huo uko vipi? Lakini ni vitu ambavyo watu wanaweza kuvifanya kama utani, lakini ni ubaguzi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu yule mtoto angekuwa ni mweusi, angekuwa ni mweusi kabisa, asingekuwa na mchanganyiko, inawezekana nisingeulizwa swali lolote pale, unaona. Ingekuwa ni kwamba tu huyu mwanao we pita, unaona. Na kuna ile ubaguzi mwingine kwamba kwa sababu tunafikiriaga tu ni kwamba huku ile wewe umebaguliwa nini, lakini acha nizungumzie ubaguzi wa Afrika. Kuna ile mtu mwingine unaweza kukuta mtu akiwa anatembea na mtu mweupe ambaye ndo mzungu, si ndio? Ambao ndo kama hiyo tunasema kitu ya kibaguzi. Mtu mweusi akiwa anatembea na mtu mweupe nyumbani, unakuta watu weusi wanaanza kukuongelesha wewe kupita, yani yule vipi huyo shemeji si vipi? Nini? Au kama ni jamaa, huyo mwekezaji si nini nini. Kuna muda mwingine wanazungumzia maneno ya kebehi, unaona? Kitu ambacho sio poa, ni ubaguzi tayari. Maana kwanza umembagua na umehisi ajui Kiswahili, kwa hiyo unataka kumuongelea maneno mabaya, umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, kuna huo ubaguzi mbaya. Lakini pia Afrika kuna ubaguzi mzuri pia ambao ni mzuri kwa watu weupe lakini ni mbaya kwa watu weusi. Unakuta kuna ile unaenda sehemu, mimi nilienda kwenye ofisi moja ya halmashauri sio ni nani. Mimi nilikuwa baada nimeishi huku muda mrefu kidogo, kwa hiyo nilikuwa sijui kama kuna sheria sio ya usivae pensi kuingia kwenye ofisi za serikali. Kwa hiyo mimi nimefika naona joto, nimevaa zangu pensi na sandals na nini na t-shirt. Naenda kwenye ofisi hiyo, getini tu pale wakanizuia. We kaa pembeni. Nikamwambia kwani nini? Akaniambia bana we uoni, hujui. Nikamwambia sijui nini na nini. We uoni unavaa pensi kwani hapa sijui chooni sijui nini. Yaani nikapewa maneno mengi kweli. Basi nikawa nimesimama pale nikasema basi kwa ngoja nitafute solution. Kidogo akaja mtu mweupe. Kuja mtu mweupe nakuta anapita na amevaa pensi kama mimi naye. Nikamwambia oya vipi mbona sasa huyu anapita? Wewe uoni? Nikamwambia sioni nini? Huyo si mzungu. Nikamwambia kwa hiyo sasa vipi? Ni sheria ni kuna sheria ya kuvaa pensi au kuna sheria ya kuvaa pensi kwa watu weusi? Unaona? Lakini nikabishana na yule mtu wa getini nikagundua mtu mwenyewe pale yeye sio mwamuzi. Umeona? Kwa hiyo ni kupoteza muda tu na kuna nikaona yeye amepewa oda na nini na nini. Lakini ni kitu ambacho kilinikaa kichwani kwamba bana, kwa hiyo nimebaguliwa hapa nyumbani kwangu Afrika, nimebaguliwa kwamba mimi inabidi nifanye hivi na ni mzungu. Kwa hiyo kuna ile ni kama ubaguzi positive kwa mzungu kwamba amepewa priority kuliko mimi. Na kuna vitu vingi sana unakuta tu yani watu wa Afrika wako willing kumfungulia njia mtu mweupe yani kuliko ambavyo wanamfungulia njia mtu mweusi. Yaani unaweza kukuta sehemu kaenda amruhusiwi kupita kwa sababu huyu ni mweupe akapita. Kuna ile ubaguzi ule wa kuogopa kukera wawekezaji au watu wanaotupa hela, umeona. Kwa hiyo kuna kuwa na sheria, lakini ile sheria, lakini kitu ambacho mimi nikiangalia wenzetu huku sheria ziko hivyo hivyo. Yaani ukienda sehemu akisema sheria hauruhusiwi kuingia na nanili na pensi, kama ingekuwepo huku hazipo, lakini kama ingekuwepo, yani huyo mweupe asingeingia, mimi nisingeingia, umeona. Na sana sana ningefika mimi ndo angeniambia kwamba wewe unataka kuleta fujo nini. Kwanza ungekuja ubaguzi ule wa negative ule kwamba bana wewe ndo kama msumbufu hivi. Kwa sababu hiyo issue ya pensi kwa mfano ni mfano mzuri kishenzi. Huku klabu kwa Denmark, sijui kwa nchi nyingine, lakini kwa Denmark klabu ukienda na kuna klabu ukienda na pensi uruhusiwi kuingia. Unaona? Kuna klabu ukienda na nguo kama za jogging uruhusiwi kuingia. Umeona? Lakini kuna sehemu, kuna hiyo hiyo zinafahamika. Lakini kuna sehemu ambazo mabouncer wale ni wabaguzi tu. Wakiona umekuja mtu mweusi, wanatafuta namna ya kukuzuia kuingia. Wanakuzuia, wanasema umevaa pensi, kwa hiyo hutakiwi kuingia. Umeona? Ukibishana bishana wanasema unaleta fujo, ndio unatolewa nduki. Umeona? Lakini mimi nishakaa sehemu ambapo nimezuiwa na nikasimama pale, niko najaribu kujiongelesha ongelesha zangu, akaja mtu mweupe na pensi nini akaingia. Alafu nikaja kumuuliza jamaa vipi mbona, akajifanya wanafanya kazi hapa. Lakini mimi nimewaona wale jamaa wamepanga foleni kama wamepanga watu wengine, kwa walikuwa wafanyi kazi pale. Kwa hiyo nilibaguliwa. Kwa hiyo ndio hivyo nimesema kwamba kuna ile watu wengine unakuta yani kuna ubaguzi, wanabaguliwa sana wa Afrika kwa kupewa kipaumbele weupe Afrika sana, umeona? Lakini huo ubaguzi hatuongelei, tumekazana tu na ubaguzi wa kwamba wewe ukiwa kule nini nini mzungu anavyokubagua na nini na nini, huko Denmark mnabaguliwa namna gani? Kwa hiyo mimi kitu inaniudhi. Ndio maana hata nikikaaga tukianza kuongelea ubaguzi nasema bana, We vipi bana, mimi nakuja we, mimi nina uhakika mkubwa wa kubaguliwa Tanzania, yani asilimia kubwa ya kubaguliwa Kenya kuliko kubaguliwa sehemu kwingine. Sisemi nchi zote kwa sababu sijui nchi zote, mimi nimekaa nasema ndo disclaimer nasema hiyo, mimi nimeishi tu Denmark hapa na sehemu zingine nimetembea tembea tu kidogo, lakini sijaishi. Kwa hiyo ninayotolea ile natolea mfano wa hapa. Najua kuna nchi ambazo nimepewa story, kuna nchi kama huko Romania na wapi wapi wapi, Bulgaria huko kuna ubaguzi kidogo zaidi kuliko kuna nchi zingine huko ubaguzi ni mkubwa zaidi kuliko kuna sehemu za parts za Poland, yani huko ni balaa kabisa, Ukraine sio nini nini. Kwa hiyo ziko tofauti tofauti, ila mimi natolea mfano wa hapa na natolea mfano wa nyumbani ambao najua hata kama huko hizi nchi zingine na zenyewe zina ubaguzi, lakini kumbuka sasa inabidi ulinganishe kwamba huo na ubaguzi ambao uko nyumbani. Umeona? Kuna ile pia kwa mfano kuna ile sijui kama mmeisikia issue moja ya No White Savior ambayo ilikuwa ni kwamba kuna wa dada fulani walikuwa wanakuja wanasaidia watoto na nini na nini na nini. Lakini ndio hivyo walikuja ikaundwa hiyo organization No White Savior ambayo iliundwa na dada mmoja mweupe. Akawa anakusanya kusanya hela nini nini, amefika akawa anawataki hao watu ambao wanaenda kusaidia. Na anasema wana agenda wana nini na nini. Lakini kiukweli wale walikuwa wanafanya tu kutoka moyoni. Sawa, kama mtu ana agenda ni tupinge hicho kitu. Lakini mtu alikuwa anafanya kutoka moyoni, lakini ikawa tu ni ile ubaguzi wa kwamba, lakini ulikuwa ni ubaguzi wa mtu mweupe na mweupe. Yani alikuja mtu mweupe akaja akawadanganya Waganda pale nini nini, akawatengeneza group na Waganda ili wawabague weupe wenzao. Umeona? Kwa wale Waganda wakagang na hii No White Savior wakaanza kubagua. Kwa ubaguzi uko aina mbali mbali. Umeona? Kuna ile mtu muda mwingine ile kwa mfano mtu akifika akila labda kitu afu akaacha akabakisha, yani akiwa mtu akaishi anaonekana na kipato fulani hivi. Ah, we mzungu wewe. Ah, yule jamaa mzungu sana yule. Ah, we mwanangu mzungu sana. Umeona? Yani hapo tayari unawasema wenzio. Yani unawasema wenzio kwamba wenzio wana tabia mbovu, na ukiwa uko na tabia za nzuri au umefanikiwa basi we mzungu na hao wengine sio. Umeona? Kwa hiyo maana yake umelinganisha Uafrika na upumbavu. Sio nisemeje, yani na kitu fulani hivi. Umeona? Kuna ile kwa mfano mtu ameoa au ameolewa na mzungu nini na mweupe. Ah, basi unakuta wewe, wewe umeenda Ulaya si nini, yani ile kusema unasemwa semwa tu. Sasa yani inakuaje? Yani hata sielewi kwa sababu mbona wewe unaweza ukaenda ukaoa, unaweza ukaoa Mkenya Afrika. Ukiwa Mkenya bado inaweza ikawepo lakini chini chini. Lakini hiyo inaendelea, ndio kama nimesema kuna inarudi hadi kuna wakati mwingine ukioa kabila fulani. Wewe mbona unakuwa ni hivi afu unaoa kabila hili? Kwa hiyo hivyo vitu vipo na ubaguzi bado upo, lakini ikirudi kwenye mzungu na au mtu mweupe na mweusi, basi unakuta ndo inakuwa namna hiyo, unasemwa kwa nini umeolewa na umeona. Na unakuta sasa sisemi hii sio sana, lakini wadada sana sana, wadada weusi ambao wameolewa na watu weupe, wao ndo wanapata shida zaidi, kwa sababu wao sasa ndo wanaonekana kama wamejiuza. Yani mtu amependana na mtu, ameolewa na mtu, yani anabaguliwa, anaonekana kama amejiuza, umeona? Alafu mtu mwanaume akioa mwanamke mweupe na nini na nini, anaonekana kama vile yani ameoa tu, hajampenda, ameoa kwa sababu anataka kwenda huko anakotaka kwenda. Kwa hiyo yani kuna ubaguzi fulani tu yani wa namna fulani kwamba hivi na ubaguzi huo anabaguliwa mweupe, anabaguliwa mweusi, umeona? Na kuna wakati mwingine mtu akioa eti mtu au akiolewa na mtu mweupe basi anaonekana kama eti ameisaliti taifa, unaona? Ambayo inarudi vile vile kama kwenye ukabila, ukioa kabila fulani unaonekana kama yani unatakiwa wewe ukiwa msafa uwe wasafa tu. Sasa haiko hivyo. Dunia sasa hivi watu wanasafiri, watu wanafanya ni rahisi. Kwa hiyo na watu wanapendana na kupenda mapenzi. Cha ajabu mapenzi huwa hayaangaliagi hivyo vitu. Mapenzi yanaangalia vitu vingine kabisa. Unaona kuna ndoa nyingi sana zinadumu za watu ambao wamechanganya au wa makabila tofauti au wa rangi tofauti, zinadumu kuliko wewe mweusi kwa mweusi au kwa mweupe kwa mweupe. Kwa hiyo mwisho wa siku unagundua kwamba ni mapenzi tu, umeona? Umeona? Na kuna ile kama yule mzawa Mwafrika akiwa na weupe sana, kuna Waafrika ambao ni weupe kabisa, unaona? Kama mimi nazungumzia hao, ndio maana huwa inaniudhi sana ile wanavyojitenga ndugu zetu wa India ambao wana asili ya Kihindi na wana asili ya Kiarabu, kwa sababu ukirudi mwisho wa siku ni generation ya tatu ya nne ni wa Tanzania yani. Kwa hiyo haina haja ya kusema unajitenga vipi. Yani wewe ni Mtanzania tu. Yani wewe Tanzania au wewe ni Mkenya tu. Yani hiyo ndio imekudefine. Kujitenga, na hapo ilibidi tu serikali iseme bana, Sasa mimi nakumbuka kuna jamaa yangu mmoja hivi alikuwa ni amezaliwa katika mchanganyiko, mamake alikuwa ni Mtanzania afu mweusi, afu babake alikuwa sijui ni nadhani sijui Muhindi sijui Mwarabu. Yani alikuwa amekuwa disowned, yani amekaa huko anasema ndugu zake hata hawaoni, unaona? Yeah, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo. Na lugha unakuta sometimes tunatumia lugha hizi za wenzetu za Kiingereza kuwabeza watu wengine, yani kuwashusha, kuonekana kwamba labda wao sio umeona, yani hawaja, yani kwamba ukijua Kiingereza basi wewe ndio sana kuliko wenzio, umeona. Kwa hiyo unarudi tena pale pale katika kubagua au kubaguliwa, unaona. Umeona. Kwa hiyo sasa unajikuta japokuwa ni kweli yani ubaguzi upo sehemu popote, na nasema kama nilivyosema huku kote upo, ila ubaguzi uko katika level tofauti tofauti, na inategemea ni ubaguzi gani wewe unakukera. Kwa hiyo na kitu cha msingi mimi ninachoshauri watu, usijiweke katika mazingira ya kubaguliwa kama upendi kubaguliwa. Umeona? Kama wewe upendi kubaguliwa na mabouncer, don't go to clubs. Umeona? Yani ukijitenga tu hivyo hamna mtu anayekufuata kwako kuja kukubagua. Umeona? Kama unatafuta kazi sehemu unahisi kuna ubaguzi, acha, tafuta kazi kwingine. Umeona? Ambao ndio iko hivyo hivyo hata ikiwa nyumbani ukiona kwamba hii kabila hili wanaleta leta hizi na nini na nini, piga chini, fanya mambo yako, focus katika kufanya mambo yako, na kwepa hizo, kwepa kuwa entrepreneur wa ubaguzi. Yani sasa kwa sababu watu wengi ukiinvest sana katika ubaguzi, mwisho hata unakuwa unasahau vitu vya msingi ambavyo wewe vingeweza kukusaidia kufanya mambo yako. Unakuwa umefocus tu na issue ya ubaguzi maisha yako yote. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, ndio nitaka tuichambue ili tuone kabisa huu ubaguzi huu tunaozungumzia sana, ambao tuko invested sana nao, yani kiasi kwamba watu kila mtu anakuwa na mhemko wa kuzungumzia huu ubaguzi. Ni ubaguzi gani? Je, ubaguzi huo, je, wewe ni mbaguzi? Yani ushajiuliza kwamba inawezekana na wewe ni mbaguzi? Watu wengi mnaowafahamu mimi, ambao pamoja na mimi nilikuwa pia mbaguzi, kwa sababu nikirudi baada ya kujifunza ubaguzi ndo nikaja narudi sasa nyuma naangalia maisha yangu kwa nyuma. Na maana mimi nilikuwa mbaguzi, unaona, ila ni ubaguzi wa bila kujijua. Sasa je, hebu jiangalie na wewe ni mbaguzi? Kwa sababu unaweza kukutana na wewe ni mbaguzi ila hujui, ila ndo ile unarukia kwenye comment kwenda kuwasema watu katika ubaguzi. Mimi ninachosema ni kwamba na sitetei kwamba sijui nani sijui sio mbaguzi, sijui Afrika sio wabaguzi zaidi kuliko nani. Title hii video inaita Afrika ni wabaguzi kwa sababu nitaka nifananishe, yani nitaka ili angalau watu iweze kuwakaa kichwani kwamba nao ni wabaguzi, unaona? Alafu ndo baada hapo uje uangalie kwamba je, unaweza vipi ukajibadilisha wewe mwenyewe, kwa sababu ukijibadilisha wewe mwenyewe, hatua yako ya kwanza ya kujibadilisha wewe ndo utabadilisha wengine na wengine watabadilika na vitu kama hivyo, unaona? Kwa hiyo baadaye inawezekana mtoto wako baadaye akaja akaleta mchumba mweupe, usije ukawa ndo wale wazee wa kwanza kusema wewe sisi wazigua, inakuwaje unakuja na huyu, tutampeleka wapi? Kwa sababu ni vitu ambavyo watu wanakutana navyo. Kwa hiyo ukijibadilisha wewe hautakuwa mtu wa kufanya hivyo vitu. Unajua kwamba hivi ukijibadilisha wewe utaacha ile tabia ya kuabudu kwamba ile watu weupe kama miungu au weusi wenzio kama maadui au vyovyote vile, kwa sababu hiyo ni ubaguzi wako mwenyewe, ile wa kusema kwamba kufika, umeona, kusujudia watu, umeona. Lakini pia utabadilika, utaacha kusema kwamba watu weupe mabeberu, umeona, kwa sababu nao huo ni ubaguzi. Yani kwa hiyo umeona, ukiwaona miungu ni umebagua wenzio, ukiwaona ni mabeberu unawasema ni mabeberu. Sio kila mzungu, yani ukisema wazungu wote maana wewe sasa ni mbaguzi, yani kwa sababu sio kila mabeberu wako weupe, weusi, wa njano, wa kijivu, yani beberu unaweza kuwa beberu tu. Yani kuna mabeberu wengi hapo nyumbani pia ambao tu hawajatoka, anakunyonya yani kama ambavyo angekunyonya beberu mwingine, umeona. Kwa hiyo inabidi uchambue kabla huja nani na ujiangalie, usije ukawa na wewe ukaja kuwa na mbaguzi wa kama wabaguzi wengine. Acha watu ambao labda kwa sababu kuna watu wanaoishi labda nanili wanaishi nje. Kwa hiyo inabidi tamaduni zao labda zimebadilika kidogo ili ziendane na sehemu unapoishi. Usianze kuwabagua au kwamba eti oh, wewe, kuna hii kauli watu wanasemaga sana, mimi huwa naipuuza tu, au umekuwa brainwash. Umekuwa brainwash vipi bana? Umeona? Yani wewe ukitoka, uwezi ukatoka zako Mbeya ukaenda kuishi Moshi, afu wewe ukaishi maisha yako yote eti uli mtori.
Yani utakuwa ni mtu wa ajabu yani. Inabidi inafika kipindi ule mtori na ule unywe mbege. Kwa sababu wewe sasa hivi hauishi Mbeya, unaishi Moshi. Moshi wanapenda mtori na wanapenda mbege. Sasa wewe utafika pale utasema tu mimi Mnyakyusa sasa. Sasa utaenda vijiwe gani? Kwa sababu wenzio wakikaa kijiweni wana mbege. Umeona, wenzio wakikaa kijiweni asubuhi wanakula mtori. Ukitaka uishi maisha yako utakera watu, umeona? Utakera watu, utaonekana huja integrate. Kwa hiyo hata watu ambao wametoka wamekuja kuishi nje, wamekuja kuishi sijui Ulaya, wameishi Marekani, sijui nini nini, inabidi waelewe hivyo kwamba wana integrate, wanajaribu kuweka mazingira yale maisha wanayoishi yawe angalau bearable, yani isiwe na nini. Kwa hiyo ndio hivyo, ogopa sana usije kuwa mbaguzi mwenyewe. Epuka, yani jaribu kuepuka jaribu kuepuka kuwa mbaguzi wewe mwenyewe, umeona? Wape nafasi watu ambao sio hawako sawa na wewe kuzungumzia mambo yako. Kuna ile huwa tunazuia, hatutaki watu weupe wazungumzie issue zetu. Wewe mbona unazungumzia issue zao siku zote? Umeona? Yaani mbona sisi tukikaa tunajadili, mbona sisi tunashinda kila siku tunaangalia mpira, tunaangalia nini vitu vyao? Umeona? Kama ingekuwa ni hivyo basi kila mtu angebaki na kitu chake. Unaona? Kwa hiyo kama mtu ameona kuna sema kosa anataka atoe maoni yake, mwache atoe maoni yake. Wewe inakuhusu, inakukera nini? Unaona? Na sio ubaguzi, yani maoni sio ubaguzi, unaona? Yeah. Na ile mambo ya kuamini kwamba eti mtu kwa sababu sio anaishi ughaibuni, sio anaishi nini nini, yuko brainwashed. Hiyo ni ubaguzi. Epuka hizo vitu, maana yake na wewe unakuwa ni mbaguzi pia. Umeona? Epuka ubaguzi wa namna hiyo. Unaona? Yeah. Kwa sababu ukiwa mbaguzi wa namna hiyo unakuwa kama uko blinded hivi, unaona kama vile haufanyi makosa ila wenzio ndo wanakukosea sana. Unaona? Kwa hiyo kama hivyo watoto wenye damu hao, watoto zetu tunakuja nao huko, jamani, jaribuni tu kutokuwatenga kwa namna fulani moja au nyingine. Unaona, ile kuitaita watoto wa watu sio wazungu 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 ni kuwashusha ile morali ya kujisikia hata Utanzania. Unaona? Yaani kwa nini umuite mtoto mzungu wakati unaona amechanganya? Basi sema bana, wewe basi umechanganya na nini na nini, lakini at least hata kama unasema basi umwambie katika ile tu namna ya ku acknowledge kwamba amechanganya, lakini sio kwa kumdegrade, unaona. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ubaguzi kama nilivyosema, title ya ile video ni kwamba Afrika ni wabaguzi, umeona? Sana tu, umeona? Afrika ubaguzi uko mwingi sana, umeona? Nje ya Afrika ubaguzi uko mwingi sana. Na mimi ninachoweza kusema ni kwamba siwezi kutoa jibu la kwamba wapi ni wabaguzi zaidi. Yaani mtu akija akiniambia, bana uko ubaguzi vipi? Jibu langu mimi itakuwa huko ubaguzi ni kama tu ambavyo uko nyumbani. Yaani kuna ubaguzi fulani universal upo. Kuna sehemu ambazo sijaienda ambazo zinaweza zikawa zina ubaguzi uliozidi. Umeona, hao watu wenye manasi sijui nini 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 nini. Hizo ubaguzi, hao maubaguzi ubaguzi ya kwa Marekani hayo hayapo huku, kwa hiyo mimi siwezi kuyazungumzia, watu wa Marekani watayazungumzia. Zi ubaguzi si za kupigwa pigwa risasi na nini huko sisi hatupo huku, huwezi ukasikia eti mtu eti polisi amesiwa amemuua mtu. Kwa hiyo ubaguzi wa level hiyo haipo. Ndio maana sasa mimi kwa nini sasa nianze kulalamika sana wakati naona ubaguzi uliopo nyumbani pia na wenyewe ni mwingi tu vile vile. Kwa hiyo ubaguzi upo kama ulivyo nyumbani, na nyumbani ni wabaguzi tena sana tu. Umeona? Tena sana tu, na hiyo kitu inatakiwa wote tuwe tunajua na tusijichukulie kwamba sisi basi ndio tuko clean zaidi ya wenzetu. Kama kawaida, hii inaitwa Mambo Vipi. Kama unaona umekereka, shusha kwenye comment hapo kero zako zote, elezea na nini na nini na nini. Na kama nilivyosema, hizi video zinatujenga, kwa sababu video hii kama nitapata mawazo nitajaribu kuelezea video nyingine, nitajaribu kualika mtu wa kumhoji labda vipi na vipi. Kwa hiyo kama una lolote unataka kuzungumzia kuhusu ubaguzi, kuhusu nini, shuka kwenye comment hapo, shusha vitu. Ukishusha vitu basi inakuwa hivyo, sio bana? Asante sana. Mambo Vipi out.